Kichwa cha mada ambayo tunazungumzia asubuhi ya leo, Unshakable Kingdom. Hallelujah. Unshakable Kingdom. Ani falme isiyoweza kutingizika. Hallelujah. Kuna kitu mwandishi katika Zaburi 11 mstari wa 3 anasema, na misingi zikitingizwa. Hallelujah. Je, mwenye haki anafanya nini? Hallelujah. Kwa hivyo nimekuja kugundua ya kuwa katika misingi za dunia inafikanga mahali, ama katika falme za dunia inafikanga mahali falme hutingizwa. Lakini tunaye falme ambao haiwezi tingizika, Unshakable Kingdom. Waibrania sura ni ya 12. Waibrania sura ni ya 12. Kuanzia mstari wa 18 tutasonga polepole hadi 20, hadi 29. Ningependa kutembea na mtu mmoja, atakuwa wa baraka tunapotembea akikuwa msomi wangu, ili tufundishe na yeye. Waibrania sura ni ya 12 mstari kuanzia 18 hadi 29. Haleluya. Kuna mtu amepata, asimame kwa imani. Asante. Waibrania
12.
12 sura ya 12 kuanzia mstari wa 18 hadi 29.
Biblia inasema
Asante.
12 inasema, kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhili kiponywe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona maana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakitiwa unajisi kwa hilo. Mkiangalia sana mtu asipungukie. 16.
Waibrania 12 kuanzia 18, kuanzia 18 hadi 29.
18 inasema, maana hamukufilia mlima uwezao kuguzwa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale waliolisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine.
Yes. Aha. Asante.
20.
Yes.
Maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiuguza huo mlima atapigwa kwa mawe.
Ndio.
21.
Yes.
Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa na kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. 22. Bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza waliondoka, walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Yes. Aha. Yes. Aha. Ndio. Ndio.
Angalieni msikatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia.
Ndio. Yes. Yes.
Lakini neno lile mara moja tena Nadhihirisha kuhamirishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae.
Yes.
Bali kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Ndiyo.
Na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Asante.
29. Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Asante. Mungu abariki neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unshakable Kingdom. Haleluya. Maana katika mstari wa 28 anasema ya kuwa tunapokea falme isiyoweza tingizika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ishara ya kuwa kuna falme zinaweza tingizika. Haleluya. Na kuna wafalme wanaweza tingizwa. Amen. Asante mtumishi wa Mungu, karibu. Amen. Kwa hivyo anasema ya kuwa tulipokea falme isiyoweza tingizika. Na hii ni falme gani? Maana ninapoangalia katika Mwanzo tunapata kuna falme ambayo ilikuwa inatawala katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Maana maandiko inatuambia na Roho wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya maji. Alikuwa akitawala falme zote juu ya vilindi vya maji. Lakini Isaia anatuambia katika Isaia sura ya 9 mstari wa 6 ya kuwa na mwana amezaliwa kwetu. Sasa huyu mwana anakuja katika njia ya sisi kumpokea, ambao ni falme isiyoweza tingizika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo tunapojiandaa katika maandalizi ya kuingia Disemba. Maana tunajiandaa katika njia ya kumpokea mwana mwenye hangeweza kutingizika. Sasa tunaposema ya kuwa unshakable kingdom, kuna kingdom zingine zinaweza tingizika na kuna falme isiyoweza tingizika. Na wakati ambapo unapoaminia falme za dunia, ndipo mwandishi mahali ambapo tulianza katika Zaburi 11:3 anasema na misingi zikitingizika, je, na mwenye haki atafanya nini? Kwa hivyo kuna misingi za falme zinaweza tingizika. Lakini tunapopokea falme isiyoweza tingizika, ni msingi ambao ni Yesu Kristu asiyeweza tingizika. Haleluya. Unshakable kingdom. Falme zingine zinaweza tingizika. Falme zingine katika ulimwengu huu zinaweza isha. Maana tumeona watawala wakubwa wanakuja wanatawala, na wanapotawala wanakuja na pesa zao wanabadilisha. Lakini wakati ambapo falme yao inapofika inatingizika na